Rais William Ruto sasa anasema hataruhusu maandamano kuendelea nchini, huku akisema ametoa nafasi ya kutosha kwa vijana wa Gen Z.
Na Rais Ruto pia akiwaonya wale ambao wamekuwa wakipanga kufadhili na kushiriki maandamano kusitisha shughuli hizo na kuacha taifa kusonga mbele.
Na akizungumza kaunti ya Bomet, Ruto alisema muda umewadia sasa wa kulinda taifa na kuzuia maandamano hayo, kama mwanahabari Emmanuel To anavyotuarifu.
Siku mbili baada ya kutangaza kikosi cha watu 11 aliowateua kwenye baraza lake la mawaziri, Rais William Ruto alijitokeza tena Jumapili akihudhuria ibada katika kanisa la Africa Gospel Church Chebango, eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet. Rais akija kwa moto na radi akitoa onyo kali kwa waandamanaji, akisema hataruhusu tena maandamano yao aliyoyataja kuwa ya fujo, uharibifu na maafa.
I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward. They must not remain anonymous. They must not remain formless or faceless. They must step forward. We cannot surrender our democracy to faceless, formless, anonymous anarchists.
Rais akisisitiza ujumbe wake alipowahutubia baadhi ya wananchi waliojumuika naye nje ya kanisa hilo, akisema tayari amekubali matakwa ya kutosha kutoka kwa waandamanaji hao.
Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this.
Ruto akisema hata salimu amri tena kutoka kwa watu ambao hawana viongozi, jina wala mwelekeo.
Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough.
Na kwa mara nyingine tena viongozi walioandamana na Ruto hawakupata nafasi ya kuhutubia wananchi, rais akiwatambulisha tu. Matamshi ya Rais Ruto yanajiri siku mbili tu baada ya tangazo lake la mawaziri kuonekana kuwakasirisha baadhi ya Wakenya, akiwarejesha kazini mawaziri 6 ambao walikuwa wamewapiga kalamu. Maandamano mengine sasa yamepangwa kufanyika Jumanne. Emmanuel Too, Runinga Citizen.